Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, miongoni mwa taarifa ambazo zinaweza zikawa zinaumiza zaidi katika vichwa vya mashabiki na wanayanga kwa ujumla ni taarifa ambayo inaweza ikawa inamuhusu Pacome Zouzoua kukosa mechi muhimu zaidi. Lakini nikumbushe kwamba kuna wakati Pacome alikosaga mechi muhimu pia ambayo ilikuwa ni mechi nzuri nzito na ilimuhitaji yeye, lakini hakuwepo. Young Africans ilikuwa salama. Unakumbuka mechi ya Mamelodi Sundowns na Mamelodi Sundowns na Young Africans, mechi ya kwanza kabisa mkondo wa kwanza na mechi ya mkondo wa pili. Ya kwanza ilipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao matokeo yalimalizika 0-0, Young Africans ikiwa inamhitaji Pacome. Sasa baada ya Pacome kukosekana, ilibidi sa Young Africans wawe na Kennedy Musonda, Young Africans wawe na Clement Mzize, Young Africans wawe na Aziz Ki, Mudathir Yahya Abbas, alafu Young Africans iwe na Mkude katika eneo la chini, I mean la kiungo mpaka eneo la striker. Taarifa ikaje kwamba Young Africans hata kuwepo, Pacome hata kuwepo katika mchezo ya watu wakasema ni mind game, Gamondi anatuchora, lakini kilikuja kutokea hivyo katika mechi dhidi ya Afrika Mamelodi Sundowns pia kule Pretoria, Pacome Zouzoua hakutokea na hakuwepo. Mechi ikapigwa katika mpango ule ule, Young Africans walifanya vizuri kweli kweli, lakini sasa je, Aziz Ki hayupo. Ikitokea Pacome Zouzoua sasa katika mechi nzito ya uzani wa hali ya juu mno dhidi ya National Al Ahly, Pacome Zouzoua hayupo, Yanga itacheza ina nani? Kwa sababu kumbukwe, Pacome ana faida kubwa sana kwenye uwanja, hasa katika mechi ngumu za namna hiyo. Moja, kuisaidia timu kuwa na mipira eneo la juu, eneo la kiwanja, ambapo pale anawafanya wapinzani wanapungua kwa maana ya uwezo wake bora wa kukaa na mpira kwa muda mrefu. So inasaidia sana timu kuwa na umiliki mkubwa wa mpira. Pili, inamsaidia pia Young Africans kujiamini na kujipanga upya, kwa sababu Pacome anavyokuwa na mpira mara nyingi anakaa nao kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kinasaidia eneo la juu kumiliki mpira na kusaidia eneo la kiungo na ukabaji kutokuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, yani kutofikiwa mara kwa mara, kwa sababu Pacome naye pia anasumbua na kuwafanya mabeki wa timu pinzani kushindwa kupanda kwa wakati. Sasa hii taarifa kwamba je, tujadiliane kwamba uwezekano wa Pacome Zouzoua kuwepo katika klabu ya soka katika mechi nzito upo au haupo. Ikumbukwe Pacome ni mchezaji muhimu sana na ni mchezaji ambaye Young Africans wao wenyewe wanakiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawakubali kweli kweli, na hata mimi binafsi nasema kwamba Pacome ni sanaa nyingine ambayo Young Africans hawapaswi kuikosa katika michuano ya kimataifa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana skills kubwa, wana uwezo mkubwa, wana kiwango kikubwa na wana performance kubwa. Taarifa ni nyingi sana ambazo zinaelezea kuhusiana na Pacome Zouzoua, yes, na sajili ambazo zinamhitaji mpaka hivi sasa, ofa ambazo zimewekwa mezani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana akanyakuliwa kama tai kuondoka katika klabu ya soka ya Young Africans. So wananchi wanaweza kujiandaa maisha mengine mbali na Pacome, sijui, lakini tujiulize tu kwa swali la kawaida kwamba wananchi wanaweza kuandaa maisha mengine mbali na uwepo wa Pacome Zouzoua. Basi kama yapo tuambie wewe hapo kwenye comment, je, inawezekana?